Guys, nimeona mambo mingi imechipuka hapa online ambaye ni mambo ya kustaajabisha sana na ni mambo ya kuvunja moyo sana, especially wakati huu mgumu tunapitia, tunaomboleza mpaka saa hii. Mimi naomboleza kifo cha Right Honorable Baba Amolo Odinga. Nyinyi watu wengi
Guys, and welcome back to this beautiful and amazing YouTube channel. So pale hivyo KRG The Don amefanya video pale hivyo ambayo amewaonya watu ambao wanajaribu kudivide Luo people and other regions pale hivyo waache, na amewaonya vibaya sana because amesema bila Wajaluo biashara yake mingi ingekuwa ikiendelea pale hivyo juu marafiki wake wengi ni wa kutoka Luo land ama Nyanza region, na haezi survive, biashara zake pia haziwezi survive bila hao. Pia hao watu wa Nyanza region hawezi survive bila region zingine. Hii kitu imekuja juu Hon Raila Amolo Odinga the late, wakati aliaga dunia, mambo imekuwa ikihappen hapa hivi mingi sana kwa mtandao, mara wao wanaongea hivi, mara hawa, mara hawa. So sahii mambo inaendelea mingi sana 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 pale hivyo online, haswa ya Luo land. So pale hivyo KRG The Don amewaonya na amesema tuishi kwa umoja. So nataka niweke hiyo video pale hivyo KRG The Don akiaddress the people who are criticizing the Luo land or people of Nyanza. So I want you to watch that video and I will back to you. And like, comment, subscribe, and I will meet you to the next one.
Guys, nimeona mambo mingi imechipuka hapa online ambaye ni mambo ya kustaajabisha sana na ni mambo ya kuvunja moyo sana, especially wakati huu mgumu tunapitia, tunaomboleza mpaka saa hii. Mimi naomboleza kifo cha Right Honorable Baba Amolo Odinga. Nyinyi watu wengi sana wanaomboleza, na nimeona kitu ambaye huko online watu wanataka kuanza vita ambazo hazina miguu na hazina mikono. Tafadhali nawaomba watu wenye wanataka kugombanisha jamii za Wakikuyu na jamii ya Waluo, tafadhali wacheni hiyo mchezo. Hiyo mchezo mnataka kuanza mchezo ingine mbaya sana. Hiyo mchezo ni mbaya, na hawa watu wenye wanataka kuanzisha hiyo mchezo ni watu ambao hawana maono ya hii nchi na hawana mapenzi na hii nchi. Watu kama sisi, mimi nimetoka kwa jamii ya Wakikuyu na napenda Wajaluo. Wajaluo ni ndugu zangu, ni marafiki zangu, ni wafanya biashara wenzangu, ni partners wangu kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye mambo mingi. Mimi siwezi kuishi bila Wajaluo na Wajaluo wengine hawawezi kuishi bila sisi. Kwa familia yetu, hata ndugu yangu mwingine ameoa dada zetu kutoka Luo land. Sisi tu, kwa familia yetu iko na kabila zote, na sijawahi kusikia huko nyumbani watu wakigombana. Nyinyi mbona mnataka kutuletea ugomvi mingi? Mimi niko na marafiki wengi Wajaluo, nafanya nao kazi day in day out. Mimi mpaka naongea Kijaluo, alafu nyinyi mtuletee mambo yenu madogo madogo hayo ya kutaka sisi kutuchonganyisha na ndugu zetu. Ah, muache hiyo mambo bwana. Muache hiyo mambo kabisa. Wale watu wanataka kutuharibia sisi na mandugu zetu, muache kabisa. Sisi tuko na mapenzi na hii nchi, na kifo cha Mjaluo ni uchungu kwa Mkikuyu, kifo cha Mkikuyu ni uchungu kwa Mjaluo. Hakuna mtu anafaa kucelebrate mtu yoyote akiaga hii dunia. Muwe na heshima bwana, tafadhali muwe na heshima. Mnatupatia wakati mgumu sana kwa hii nchi. Kwani nyinyi mnatakaga kitu gani? Mnataka tu kugombanisha watu. Hakuna siku nyinyi mtakuwa na mapenzi na wanadamu wenzenu. Kwani nyinyi mnaonaga mkiwa kitu gani? Nyinyi ni wanadamu kama wale wengine, lazima mpende wanadamu. Hakuna kusema eti mimi ni wa pahali fulani. Nani alikuambia yuko mtu alisema atazaliwa mahali fulani? Kuzaliwa ni kitu ina happen tu by nature. Hakuna mtu alituma application kwa wazazi wake eti mimi mnizae mahali fulani ama kwa jamii fulani. Sisi wote ni wa Kenya na Kenya ni kwetu, na hakuna mahali tunaenda, na hatugombani na kupigana kwa sababu ya watu ambao hawaelewi mambo inaenda wapi. Dunia ni yetu sisi wote, sisi ni watoto wa Mungu. Halo, pana leta hiyo mchezo, kata kitu, tupendane bwana.